Mtakatifu wa Israeli, tunapochimba tunanyenyekea chini kabisa miguu yako. Roho Mtakatifu, karibu utuhudumie, karibu tufundishe, karibu utuongoze, karibu Roho Mtakatifu tupeleke katika maeneo yako Bwana. Jioni ya leo tumekusanyika chini ya miguu yako. Naomba ya kwamba Roho wa Mungu utainua, utaponya na utabariki katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wote walioko njiani, hata wale wamekwisha fika. Bariki maisha ya kila mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Unaweza piga makofi mazuri zaidi ya hapo. Tena unaweza ongeza makofi mengine mazuri zaidi ya hapo. Amen. Bwana asifiwe. Jioni ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Namshukuru Bwana kwa kutupa nafasi kama hino ya kuweza kuwa katika ibada hii ya katikati ya wiki. Asifiwe Bwana Yesu. Basi unaweza keti katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulianza somo letu kuhusu kujitambua. Wangapi wanakumbuka message hiyo? Amen. Nashukuru niko na wanafunzi ambao wanafuatilia. Tuliongea kuhusu kujitambua na mtu asiyejitambua, mtu asiyejitambua, haleluya, atasimama katika nafasi ya utumwa. Tuko pamoja? Mtu asiyejitambua atasimama kwenye nafasi gani? Ya utumwa. Utumwa ni nini? Utumwa ni ile ambayo ni haki yako unahitaji upate, lakini kwa sababu ya utumwa, mtu aliye kwenye utumwa ni kama mtu ako kwenye gereza. Mtu aliyoko kwenye gereza hana uhuru. Tuko pamoja? Hana nini? Uhuru. Kwa maana yeye ni mtumwa ama ni mfungwa. Tuko pamoja? Mtu asiyejitambua hatasimama katika nafasi ama atasimama katika nafasi ya utumwa. Na Yesu alisema, nyinyi siwaiti watumwa, nyinyi ni rafiki. Maana mtumwa hajui haki. Mtumwa hana haki. Mtumwa anakokotwa na kupelekwa mahali aliyemkamata anampeleka. Bwana asifiwe. Na Mkristo, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi waliookoka wanaishi kwenye utumwa, maana jambo la kwanza wameokoka, lakini wana tatizo la kuweza kuyafuata mafundisho kuhusu maisha ya wokovu na haki zako. Neno la Mungu linakufundisha ama linakusaidia kujua haki zako kama mwana wa Mungu. Mtu asiyejua haki zake, Bwana Yesu asifiwe, anaweza akalala njaa mahali hangestahili kulala njaa. Anaweza akateseka mahali hangestahili kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hajui haki zake. Kwa sababu mtu huyo ni mtumwa. Kwa hiyo leo nataka tuongee kichwa cha ujumbe wetu, kujitambua ama kujielewa. Kujitambua ama kujielewa. Haleluya. Mtu asiyejielewa, haleluya, ako na shida nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hajui wapi anastahili kusimama, hana nafasi kamili. Na tuliweza kuona mfano katika kitabu kile cha Mathayo Na kuendelea. Tunaona mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa kama Akida. Huyu mtu alimjia Yesu. Huyu mtu ni mfano mzuri wa mtu anayejitambua, na ni mfano mzuri wa mtu ambaye ameokoka, anastahili kuwa na ufahamu wa jinsi hiyo. Mtu huyu Akida alikuja kwa Yesu akamwambia, Bwana Yesu, mtumishi wangu ni mgonjwa, ugonjwa wa kufa, yuko kwenye hatari ya kufa. Yesu akamwambia, nenda, nitakuja nimfufue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu alimshangaza Yesu, akamwambia Yesu, haina haja ukuje. Yesu, nataka useme neno na mtumishi wangu atapona. Ukiangalia mtu anayeongea namna hii ni mtu ambaye ana ufahamu, anaelewa kanuni ya mamlaka, anaelewa mamlaka na ngazi. Akamwambia Yesu, mimi ni mtu niliyoko chini ya mamlaka na kuna watu walioko chini ya mamlaka yangu. Kumwambia huyu nenda, huenda, huyu njoo, huja. Haleluya. Kwa hivyo Yesu natambua mamlaka, na sasa mtu wangu ni mgonjwa wa kufa, wewe Yesu uko na mamlaka, ukisema neno kuna kitu kitatendeka. Haleluya. Hebu mpatie Yesu makofi mazuri, maana nakuona kama unaenda biasharani ni kama unipati. Bwana asifiwe. Biblia inasema akamwambia Yesu, natambua. Maandiko yanasema Yesu akageukia kanisa, akageukia wanafunzi, akageukia mitume, akageukia watu wao, akawaambia, sijaiona imani kubwa kama hiyo katika Israeli. Sijaona imani kubwa kama hiyo kanisani. Mtu aliye na imani na ufahamu na uwezo wa kuelewa jinsi inavyoweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kitu kibaya sana kama utakuwa kanisani na uwezi kuelewa uwezo wa utendaji wa Yesu katika maisha yako. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anaelewa utendaji wa Yesu katika maisha yake ni mtu anapokea miujiza yake kwa njia ya imani. Hata kama kuna ugumu kiasi gani, lazima uwe na imani. Tumeomba na pasta iwe imetendeka, lazima muikubali imetendeka, na anza kukiri imetendeka. Haleluya. Asifiwe. Miujiza mengine utaitengeza wewe kwa kuamini na kukiri. Maana maandiko yanasema na kule kukiri mtu hupata haki, kule kukiri na kuamini hupata haki, hata hupata wokovu. Tuko pamoja? Yesu akageuka akasema, sijaona imani kama hiyo katika Israeli. Mtu aliyekuwa na ufahamu, mtu ambaye alikuwa na ufahamu wa kujua ya kwamba Yesu sema neno, hauhitaji kuja kujitambua. Ni mtu aliyejitambua. Yesu akasema, sijaiona imani hii kama hii katika Israeli. Imani ya kiwango cha juu, imani ya kuelewa, imani. Yesu, maandiko anasema alipotoka alimkuta mtu wake ambaye alikuwa katika hali ya kufa amekuwa mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea kuhusu kujitambua. Nataka tuweze kuona mtu wa pili ambaye, Bwana Yesu asifiwe, ako kwenye utajiri, ako kwenye mamlaka, ako kwenye baraka, lakini hajitambui. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tunavyoona wana wa Mungu wengi, jina la Bwana libarikiwe, wako kwenye utajiri, wako ndani ya uwezo wa Yesu Kristo, lakini maisha yao ni maisha ya kulia, kulalamika na kunung'unika. Tuko pamoja Dori? Bwana asifiwe.
Haleluya. Msaidie ana nani pastor anataka nini? Sasa yeye analala bado atarudi kwa simu. Haleluya. Ezekiel, nichukulie maji. Haleluya. Hey, hey. I say. Naomba ujitambue. Mwambie mneighbor jitambue. Haleluya. Tosha. Asifiwe Yesu. Sasa mtu huyu tutampata katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka mlango wa 15. Tuko pamoja? Luka kubwa alikuwa shambani.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
Kama unakimbia Ehe.
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza mambo haya
Kama umeenda tena.
maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi, miaka ngapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu tusome mstari ule wa 11 na 12. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili, yule mdogo.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Sikia, akafanya nini?
Akawagawia vitu vyake.
Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hiyo utajisomea nyumbani. Nataka tuweze kuona picha ya watu hawa wawili. Mmoja tulimwona yule akida aliyekuwa na kujitambua. Na hapa tunaona kuna mzee mmoja ako na watoto wawili. Na wale watoto kulingana na Wayahudi, kulingana na sheria za Kiyahudi, mtoto alipofikisha miaka 30 alikuwa amehesabiwa ni mtu mzima. Ni kama vile katika nchi yetu mtoto akishafikisha miaka 18 ana uwezo wa kupata kitambulisho, kwa hivyo huyu ni mtu mzima. Sasa Wayahudi ulikuwa ukifikisha miaka 30, sasa wewe ni mtu mzima, unaweza kudai urithi wako. Sasa huyu mzee alikuwa na watoto wawili, mmoja, hao watoto walikuwa vizuri, lakini yule mdogo ni kama alikuwa na ufahamu fulani, lakini mkubwa yeye alikuwa tu amefeel at home. Haleluya. Amejisikia tu yeye ni mwana wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ilipotimia, yule mtoto mdogo ni kama akifika miaka 28 anaota ndoto, mimi nangoja tu mwaka wangu imebaki miwili niende nichukue urithi wangu. 29, 30. Ilipofika miaka 30 akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, nipatie sehemu yangu ya urithi. Baba akamwambia, na kumbuka yeye ni mdogo, ako na mkubwa wake. Sasa mkubwa wake tuweke ako na 35. Tuko pamoja? Haleluya. Kama unanipata fanya hivi. Haleluya. Mkubwa wake ako na 35. Yeye ako na 30. Lakini alijua nikifikisha miaka 30 lazima niende nidai urithi wangu. Na Biblia inasema alipokwenda babake akamuuliza, kwani ulizaliwa lini? Ah, kweli umefikisha 30. Sasa Inasema baba alijua kuna watoto, akachukua vitu vyake akavigawanya. Haleluya. Naomba nilete chombo cha sadaka chengine tafadhali. Sijui kiko wapi kitabu. Chombo chengine. Chengine kiko vile. Nataka vya pili. Leta hicho. Nataka kukuonesha mfano mzuri. Leta hicho chombo chengine. Sawa. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Tukichukua hivi vyombo vinatupatia mfano mzuri. Hii zote ilikuwa ni mali ya baba yake. Lakini yule mtoto mdogo alipokuja akadai, baba akajua ako na watoto wangapi? Jamani wanafunzi, kwa sauti. Kwa hiyo baba akavigawanya. Huyu ni mtoto A na huyu ni mtoto B, akagawanya katikati. Akampatia mtoto B. Kwenye maindi ya baba akijua urithi niliobakia nao ni wa mtoto A. Tuko pamoja? Hayo ndiyo mawazo ya baba. Na ukisoma kitabu cha Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninaowazia, asema Bwana. Tuko pamoja? Mungu ana mawazo kwa kila mwana, kila aliyekuja kwake, na kila mwana ana urithi. Ndiposa maandiko anasema, basi sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu, warithi wa Mungu. Tuko pamoja? Ah, haleluya. Sema sisi ni warithi. Kwa sauti kule chini, sisi ni warithi. Amen. Sasa huyu mtoto mwingine ashakuwa urithi wake akaondoka. Haleluya. Alikuwa nini? Urithi akaondoka. Sasa baba anajua urithi uliobaki ni wa kijana wangu A. Sasa kwa nini baba hajampatia kijana A? Kwa nini baba hajampatia kijana A? Eh? Hebu niongeeni kwa ujasiri kama wanafunzi. Hajaitisha. Lakini baba anangoja aitishe. Hakupatii kama hujaitisha. Hata yule mdogo hakupewa mpaka alipoitisha. Tuko pamoja? Sasa baba amekaa, lakini baba kwenye mind anajua hii urithi ni ya nani? Ni ya ndugu A. B aliondoka. Haleluya. Tuko pamoja? Yule kijana B alipokwenda, maandiko anasema alienda nchi ya kigeni, akatawanya mali zake kwa njia isiyo nzuri. Sawa? Akaharibu. Akaharibu. Unajua saa ingine Mungu anatubariki, lakini tunaona kama tumenunua ulimwengu mzima, tunatumia vibaya mpaka mwisho tunabaki sasa wahitaji. Sasa turudi kwa leo. Alipotumia akamaliza, akaanza kutafuta vibarua vya kulima mashamba. Akakutana na jamaa mmoja mwenyeji, akamlilia shida, akamwambia kuna mtu analisha nguruwe, anatafuta shamba boy wa nguruwe. Akapelekwa, na maandiko yanasema akawa akila chakula akishiriki na nguruwe. Haleluya! Akawa analala pale kwa nguruwe, anakula pale kwa nguruwe. Siku moja akajiuliza, lakini kwa nini nateseka? Wafanyi kazi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza, tena wanakula si kama watumwa, maana baba yangu ni tajiri, ana mashamba ya ngano, ana ngamia, ana ng'ombe, ana punda, ana dhahabu. Mimi nateseka hapa, wafanyikazi wangapi wanakula na kusaza? Tunaweza pitia hiyo kasoma. Haleluya. Nataka upate kitu. Hii tutaitumia baadaye, sijui tuiweke hapo, acha tuiweke hapo. Haleluya. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, tuanzie 18. 17. Alipozingatia au si 16, akawa akitamani kushibisha kwa maganda nguruwe. Uko wapi dada chacha?
Akawa akitamani Waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake,
Alipozingatia moyoni mwake. Sasa kuzingatia ni kujirudia.
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka.
Hiyo ni ngapi dada?
Nimesoma 17. 17.
Hebu anza 16. Akawa
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Akasema, Ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi hapa nakufa njaa.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Nitaondoka,
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Nifanye kama mmoja wa watumwa. Akaondoka akaenda
Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Akamhurumia, akaenda mbio. Yule
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu
baba, nimekosa juu yako na mbele za mbingu, sistahili kuitwa mwana wako tena, lakini
na mbele yako. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni
mtieni na pete kidoleni,
na viatu miguuni.
na viatu mleteni mumtie miguuni.
Mleteni ndama yule aliyenona,
Mleteni ndama aliyenona. Endelea.
mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Basi yule mwanae mkubwa.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwamo shamba, na alipokuwa akija na kukaribia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tosha. Tupo hapo, nilikuwa nataka upate picha fulani. Huyu jamaa alipokwenda akatawanya, yaani huyu jamaa ukimwangalia anajua vizuri kwa baba yake kuko namna gani, anajua. Maana anasema alipokula na nguruwe akasema, wafanyikazi wangapi, watumwa wangapi wanakula na kusaza, na mimi hapa nateseka. Afadhali nirudi, hata kama sitakuwa mtoto wa nabii, niwe kama mtumwa, kule kuna afadhali kuliko hapa. Haleluya! Akasema nitarudi na ujasiri, alirudi na uoga, akamwona baba, akambali, akalia, akasema, baba, mimi sistahili kuitwa mwanao, maana mimi sistahili, nifanye kama mmoja wa watumwa. Lakini baba yake alipomuona alikimbia, akamnyaka, akamkumbatia, akasema, nileteeni pete. Pete ni heshima, pete ni uongozi, pete ni kuunganishwa. Akavikwa pete. Pili, nileteeni vazi lililo jema. Vazi ni glory na utukufu. Tatu, nileteeni kiatu. Nne, nichukulieni ndama aliyenona mkachinje, tule tufurahi, maana mwanangu ni kama alikufa, sasa amefufuka. Wakafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema sasa, yule ndugu yake mkubwa akatoka shamba. Haleluya. Sema kuanzia leo. Hebu ongea kwa ujasiri, kuanzia leo nakataa kutokujitambua. Yaani huyu jamaa yuko kwenye utajiri lakini hajitambui. Mpaka anawacha watumwa nyumbani, yeye anaenda shamba. Yaani unawacha watumwa wanakula na kusaza, wewe unaenda shambani na sima ya jana kiporo, na watumwa wanapika fresh. Oh, haleluya. Alafu ametoka shambani, amekuta suruali yake imefika hapa.
Wakija supu ya mweka huko ya paka na kuku, anang'ang'ana, anaanza unalika. Ambia bwana sherehe, bonge bonge la sherehe. Ni nini? Brother yule aliyepotea amerudi. Jamaa akasema mimi huko ndani singii. Kwa nini haingii? Anasema baba ako na nini? Na upendeleo. Mimi nimekuwa mwaminifu kwa baba, nimemtumikia baba. Haleluya.
Amen.
Nimemtumikia baba, nimekuwa mwaminifu, lakini hajawahi kunipa hata mwanambuzi nikala na rafiki zangu. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Unaona vile watoto wengi wa Mungu huweka makosa yao juu ya watu wengine, huweka makosa yao juu ya mchungaji, huweka makosa yao juu ya viongozi, huweka makosa yao hata juu ya Mungu. Yaani unapolala njaa unasikia umekasirikia mpaka pasta. Tuko pamoja? Na unaenda kufanya, unaenda kwa dada mwingine na unashikana mwingine, mnaanza baraza, mnatengeneza kamiti pale ndani la kumsengenya mchungaji. Na miezi 3 Haleluya. Huyu kijana akasema siingii kwa nyumba. Akakaa nje. Kwa nini? Baba yake akaenda akaambiwa, mwanao mkubwa amekuja, mwanao mkubwa amekuja, amekataliwa. Baba akatoka. Akamuuliza, mwanangu, vipi tena? Mbona hutaki kuingia? Akamwambia baba, hapana, hiyo si fair daddy. Una upendeleo. Mimi nimekutumikia, hebu soma hapo. Soma 25. Sikia. Sikia, chacha kidogo. Basi yule mwana mkubwa
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba, akasikia sauti ya nyimbo na michezo.
akasikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaendelea.
Akaita mtumishi mmoja, akamuuliza, mambo haya maana yake nini?
Kuna nini? Akamwambia
Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima.
yu mzima. Akakasirika.
Akakasirika,
Unasikia, akakasirika, akakataa kuingia ndani.
akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Unajua hii maneno tunasikia hapa, usifikiri ni hiyo. Hata leo kuna watu wanaona anakasirika, anatafuta tu sababu, akakasirika, akaingia ndani kama bado sasa ataama kabisa hata hii dunia. Haleluya. Alipokasirika nini inatendeka?
Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimemtumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako
Lakini hujawahi kunipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
mwana-mbuzi zangu,
Lakini alipokuja huyu mwana
lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona.
akamwambia, mwanangu, wewe siku zote
Akamwambia, mwanangu, wewe pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
ni vyako. Nasikia mwanangu, tena
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vile baba anajibu, mwanangu, kwa nini huna jambo? Hii yote niko nayo ni yako. Kwa sababu hujui kutumia, kuna yule anayejua kutumia amekuja. Anayejua kuitisha anakuja. Hata kabla, maandiko mengine yanasema hata kabla mjaomba ameachilia. Haleluya! Jamaa akapewa. Akakataa kuingia kwa nyumba. Kuna washirika wanakaa hivi. Mungu ni baba yao, ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kile wamekosa ni kufinya battles ambazo zitafanya Mungu aachilie. Siku zote wanakaa na imani, wanasema hii battle itajifinya yenyewe. Hebu nenda kwa ATM, alafu useme raba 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 shaka raba, utashinda hapo, na watu wengine watakwambia wewe chizi, songa kando. Wanaojua kufinya wanafinya, wanatoa vitu. Wewe uko pale raba raba raba, nani alikwambia? Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujue kuzifinya bato za Mungu ili Mungu aachilie vitu. Lazima ujue kufinya mahali Mungu anahitajika ili Bwana aachilie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu kujitambua. Sasa huyu mtoto mkubwa alikuwa Kumsongeza. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua. Haleluya.
Amen.
Na kama utakuwa unasikia neno unawacha pale, basi utakuwa tu ni yule mtu anaingia anafungua maji ya mfereji, anakaa, alafu anafunga na anatoka. Atanuka uvundo. Lazima ajue kuna kifunzi cha kusugua, kuna sabuni ipite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kujitambua kuna muhimu sana. Niambie, lazima tunaenda sehemu. Lazima unapotaka kujitambua, ama mtu anayejitambua lazima atambue ameitwa na Mungu yeye kama nani. Tuko pamoja? Umeitwa na Mungu kama nani? Mungu amekufanya wewe kuwa nini? Tuko pamoja? Unapokaa namna hiyo utajua kuvipigana vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue. Soma kitabu cha Petro. Petro wa kwanza kule mwisho. Petro wa kwanza. Tuko pamoja? Mlango wa pili mstari wa 9 na 10. Unasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Tuko pamoja? Unasikia bwana Imani? Inasema bali nyinyi ni mzao, tumezaliwa mzao mteule, mzao ulioteuliwa, mtu aliyechaguliwa. Kuokoka haitokani na bidii yako, inatokana na neema ya Mungu. Unasikia tu ushawishi wa Mungu na unasikia sasa nahitaji kubadilisha maisha, sasa nahitaji nimpokee Yesu. Ni neema, si bidii yako. Hakuna mtu hapa ameniokoa kwa sababu alifanya bidii. Vile wewe Mungu alikuita wewe unajua. Vile ulilala siku ya kwanza ya pili ukafikiria, ukapiga mahesabu, ukasema wacha nikate kauli. Ni Mungu ameelekeza. Tuko pamoja? Sikia. Twende. Sikia inasema, bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Sasa sisi ni makuhani, ukuhani wa kifalme. Mtoto wa Mungu, acha nikwambie, kesi yani kiwango chako cha wito wako na Mungu si kiwango cha kiholelaholela, ni kiwango cha juu. Sijui kama mmenielewa, naona bado hamjanipata. Naongea kiwango cha juu kidogo. Haleluya. Mnasinzia sasa saa 10 hamkulala leo. Hapo mnaniombea jamani. Wengine washaanza maombi sasa hivi. Sasa ikifika zile ibada za saa 6. Taifa takatifu, watu wa miliki, watu wanaomilikiwa, miliki ya Mungu. Sema mimi. Hebu fanya hivi, mimi ni miliki ya Mungu. Kuanzia leo, kichwa mpaka uwayo nimemilikiwa na Mungu. Sasa ukitambua wewe umemilikiwa na Mungu, nisikize vizuri. Ukitambua wewe umemilikiwa na Mungu, shetani hatisi. Shetani ana nafasi ya kukutatiza, maana hujui kama wewe Mungu anaishi ndani yako, umemilikiwa na Mungu. Biblia inasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliyoko ulimwenguni. Hiyo iko katika Yohana Mtakatifu wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule 5:14. Sisi, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kama tumeamilika, sisi ni wamilikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wa kawaida. Haleluya. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4, 4:4 inasema hivi: nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliyoko duniani. Hiyo ni 4:4. Nyinyi watoto Duniani hana uwezo na mamlaka juu yako. Mimi mwenyewe ndio nampa nafasi. Tuko pamoja? Wewe ndio unampa nafasi ya kukutesa. Kwa nini anakutesa? Haujui ya kwamba wewe umemilikiwa na Mungu, tena wewe ni mkuu, yani ukoo wa ukuhani. Unajua Yesu ndio kuhani mkuu. Sasa sisi kama tuko ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu ni kuhani mkuu, sisi ni ukoo wa ukuhani. Sisi sote ni makuhani. Ukiwa kwa nyumba yako wewe ndio kuhani. Haleluya! Kuhani ni mtu anatoa dhabihu hata nyumbani kwake. Ukiwa nyumbani kwako wewe ni nani? Sema mimi ni kuhani. Haleluya. Nyumbani mwako wewe ni kuhani. Narudi pale. Narudi pale. Kitabu kile cha Petro tunapomalizia. Petro, haleluya. Bali nyinyi, ile mbili, Petro wa kwanza 2 inasema, bali nyinyi ni uzao mteule wa kikuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke wa gizani mwingie katika nini? Nuru yake ya ajabu. Uko ndani ya nuru ya ajabu ambayo ni Yesu Kristo. Mungu amekuita utoke gizani uingie kwenye nuru ya ajabu. Nuru ya ajabu. Sema nuru ya Yesu. Sema kwa ujasiri, nuru ya Yesu niangazie kuanzia leo, iangaza kwenye maisha. Katika kitabu cha Waisaya anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Nuru imekujia, inuka. Mahali uko toka, inuka. Nuru imekujia, inuka uangaze, inuka uangaze. Wazee watainuka waangaze, vijana watainuka waangaze, wamama watainuka waangaze. Yule aliye na Yesu, inuka uangaze. Kama unaamini shauri, inuka uangaze. Mahali umeketi, ondoka. Haleluya. Ati mpate kuangaza, si ndio? Haleluya. Sema kuanzia leo nitaanza kuangaza katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma hiyo maana kuangaza ni nini? Hebu soma hiyo 60, Isaiah 60. Isaiah 60 inasema, nataka uone sisi tuliotoka gizani tukaingia katika nuru ya ajabu ili tupate nini? Kuangaza. Haleluya.
Amen.
Kuangaza kumebeba baraka. Inasema nini?
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Ondoka uangaze.
Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Giza. Bali
Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
na utukufu utaonekana juu yako. Haleluya.
Amen.
Yaani giza litafunika watu, lakini wewe hautafunikwa na giza, maana Bwana atakuzukia na utukufu wake utaonekana. Leo natangaza katika jina la Yesu, utukufu wa Bwana uonekane juu yako. Kama ni washauri, utukufu wa Bwana uwe juu yako. Utukufu wa Bwana uwe juu yako, unapata kibali, unapata neema, unakubalika kila mahali unakwenda, maeneo yako ya kazi unakubalika. Leo naachilia kibali juu yako, naachilia kukubalika juu yako, mawazo yako, akili yako inatengenezwa upya, unaona kwa jinsi haujawahi ona, unawaza kwa jinsi haujawahi waza, unatamka kwa jinsi haujawahi tamka, maana utukufu wa Bwana umekuzukia. Chapie Bwana makofi mazuri. Hayo makofi ya chini. Sema utukufu wa Bwana. Sema kwa ujasiri, utukufu wa Bwana umenizukia. Tatu, na mataifa wataijilia nuru yako.
Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, Unakujia wewe.
Utazame pande. Wanakusanyika. Ehe.
Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyumbani.
Haleluya. Tatu tano nzuri, ndipo na kutiwa nuru na moyo wako utatetemeka.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kuvunjika, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa bibi yako na efa.
Utajiri utakuwasili, wingi wa ngamia utakufinika, ngamia vijana wa bibi yako. Tosha. Wakati sikia, wakati Mungu anaachilia upendeleo juu ya maisha yako, tuko pamoja, milango inafunguka, watu wanaguswa kutoka mbali, watu unakutanishwa na watu ambao hujafikiria hata kwenye maisha yako, watu ambao watakupeleka katika destiny, katika hatima yako. Oh, haleluya. Watu ambao naamini kuna mtu ako mahali, kuna mtu anawekeza, hajawekeza kwa mwingine, Bwana atamshughulikia kwa ajili ya kwako. Haleluya, haleluya. Natangaza nuru ya Bwana ije juu yako, natangaza neema ya Bwana ije juu yako, kibali cha Bwana kije juu yako. Oh, kupendelewa. Mungu akupe kupendelewa, upendelewe. Haleluya, haleluya. Kwa mabinti nyinyi mnaosoma, hakuna kitu kitakosekana, hakuna kitu kitakwama. Hata ukiona mambo magumu, jua kwenye ugumu Bwana atatengeneza njia, Bwana atatengeneza njia, Bwana atatengeneza njia, Bwana atatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka si wa kawaida, hawezi kuwa kawaida na wale wengine. Wewe ni mtu Mungu macho yake na kuangalia. Wakati unalia baba, kunaendaje? Anakuambia mimi ni Mungu nitengenezaye njia mahali hapana njia. Pokea muujiza wako katika jina. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana asante kwa sababu jioni ya leo naamini kuna jambo jipya unaliandaa, naamini kuna mambo mapya unaniandalia. Oh Jehova, ni asante kwa sababu ya kile unakiandaa, kwa sababu ya kile unafanya maishani mwangu. Najikabidhi kwako. Roho Mtakatifu tawala, Roho wa Mungu nitetee, Roho wa Bwana fanya jambo. Rika makatarabaseria. Jehova tunakupenda, Jehova nainua jina lako, Jehova natangaza ukuu wako, Jehova natangaza baraka zako katika jina la Yesu. Asante Bwana. Nataka kuomba na wewe, hata wale wanatutazama kupitia mkanda, mahali popote ulipo, amini tu yale maneno nimeongea kwa ibada. Hata wewe ukiwa nyumbani, ukiwa mahali popote unatutazama, naamini ya kwamba Bwana anaenda kukutendea jambo. Nataka uamini pamoja nami ukiwa nyumbani. Baba, nasema ni asante. Ibada hii tunajiunganisha na wale ambao tumehubiria wakiwa manyumbani na mahali popote. Mungu, tunatangaza, kuna mtu analia, kuna mtu anapitia hali ngumu, lakini jioni ya leo kwa ibada ya katikati ya Jumatano natangaza kuwe na mwanzo mpya, mfute machozi, natangaza uzima, nakemea roho ya magonjwa, nakemea vita vya shetani, naangusha madhabahu katika jina la Yesu, na achilia neema ya Bwana ikawe juu ya watu wao na wote walio hapa katika nyumba hii. Mungu, nimetangaza ikiwa kuna mmoja anapitia hali ngumu, kuna mitego imetegwa na shetani kinyume na maisha yake, ninaisambaratisha, ninaipangua, ninaivunjavunja, ninaiteketeza, ninaichoma katika jina la Yesu. Na achilia baraka ya Bwana ikawatame katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi mazuri.